Kutelekezwa. Kwa hiyo yule mama juzi alipokuja akaniambia, mheshimiwa, nina watoto 9 wa 10, wakati wote nitamshusha tumboni. Lakini hapa mama, unavyoniona hata chakula cha kuwapa watoto wangu sina. Kile chakula cha kuwapa watoto, nakuja kwako mzee unisaidie. Nikamwambia baba yao kashafariki. Akasema baba mtu yuko bara, nasikia kashaoa huko mbara. Kananitupa mie, haniulizi, hanitaji. Kwa hiyo naomba mheshimiwa unisaidie kwa hili. Sasa wewe unaondoka hapa unakwenda Agoni. Wakati huo huo kumbuka nyumbani umeacha nini? Umeacha nini nyumbani? Umemwacha mkeo na watoto 9, mtoto wa 10 yuko tumboni. Mama yule kafanya safura, kafanya safura. Chakula cha kukila hana, we huko una enjoy na maisha. Maisha una enjoy, huna habari ya mtoto, huna habari ya mke. Yule mama anasema, mheshimiwa, nifanyie maarifa niachwe. Nikamwambia hapana. Mimi si kazi yangu kukuachisha. Mimi nitakachokifanya ni tufanye maarifa, tumrejeshe huyu bwana, kasharogeka huyu. Kwa hiyo hilo mimi niwaombe sana, niwaombe kwa hili, muone huruma wa kina mama.
Mwazinduliwanyie watu waume mwasamini watu waume. Mwazinduliwanyie mwatugea vibaya. Mimi pamoja naye huyo mama.
Mshasikia?
Mwasamini watu waume.
Ehe, mimi niwaambie, waoneleni huruma, usiache mbachao kwa msala upitao. Mmesikia hivyo? Msiache mbachao kwa msala upitao. Tujitahidini akina mama hawa kuwashughulikia. Nendeni mkatafute riziki, lakini na wao muwaone. Mnapowatupa hawa, mtawafanya wawe ombaomba, mtawafanya watoke nje ya ndoa zao. Ukirudi weye mwanamke yule kashabadilika. Na